Wewe ni mwaminifu Bwana, wewe ni mwaminifu Yesu. Kwa pamoja tunasema asante. Kanisa la Mavuno linakuinua Bwana. Mavuno Christian Center tunasema asante. Umefanya mengi hatuwezi kueleza Bwana. Umeponya magonjwa yetu, umeponya watoto wetu. Jehova, asante. Watoto wetu wamefaulu masomo.
Wewe ulinifanya nipone kwenye gharika. Mbona watu walikuwa wengi siku zile, lakini hawakupona. Yeye Nuhu na watoto wake alipendelewa sana, mpaka na mke wake ndio walipona. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Haya, endelea.
Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi.
Zaeni mkafanya nini? Tunaingia mstari wa 20, eh? Mstari wa ngapi huo?
Nimepita ni sura ya 9.
Haya, twende sura ya 9:13.
Sura ya 9 mstari wa 13. Mimi nauweka upinde wangu winguni,
Anasema mimi nauweka upinde wangu winguni.
nao utakuwa ni ishara ya agano,
Hebu tuseme wote, mimi nauweka upinde wangu winguni. Wengine nasema, wengine wanajikuta sijui, wengine wanatazama. Haya, wote 1 2 3.
nao utakuwa ni ishara ya agano
Nao utakuwa ishara ya nini? Ya agano kati yangu na nchi.
kati yangu na nchi. Hata itakuwa nikitanda mawingu juu ya nchi,
Hata kama ikitanda nini mvua juu ya nini? Ya nchi.
upinde utaonekana winguni.
Upinde utaonekana wapi? Halafu
Nami nitalikumbuka agano langu
nami nitalikumbuka agano langu, yani aliagana na nani? Na Nuhu.
lililoko kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai katika kila wote wenye mwili, wala maji hayatakuwa gharika tena,
Wala maji hayatakuwa gharika tena. Ikigharikisha kama iligharikisha wapi? Ni Mbulu ule. Ni Mbulu. Anani ikigharikisha kula anani huko tunasema tuligharikisha. Sisi kwa salama. Kwa sababu ni maeneo lakini sio kote.
wala maji hayatakuwa gharika tena
Wala maji hayatakuwa gharika tena kuwaharibu watu wote wenye mwili.
kuwaharibu wote wenye mwili. Basi huo upinde utakuwa winguni,
Basi huo upinde sema basi huo upinde utakuwa winguni.
nami nitauangalia nipate kulikumbuka agano,
Nami nitawaangalia. Mungu anaahidi. Nami nitawaangalia nini? Upinde ili nipate kuliangalia agano.
agano la milele
Agano la lini?
lililoko kati ya Mungu na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili.
Haya basi natosha. Bwana Yesu na asifiwe. Siku moja nilikuwa naendeshwa na nani hapa, nilitoka hapa. Tulipofika hapa, tulipopita daraja hili la mnaitwa wapi hapo? 88. Tulipofika pale 88, niko Ilomba. Niko Ilomba. Fika Ilomba, nikaangalia kule mbele nikaona wingu zito limetanda mpaka kote kule, mpaka milimani, mpaka kule bondeni. Nikasema leo kuna mvua kubwa. Sijakaa sawa, ninafika 88 nikaona ni jamaa limetanda toka kule mpaka kule milimani. Lile liupinde. Nilipoona tu nikasema Bwana mvua haipo. Yule nilikuwa naye sijui alikuwa hajasoma saa mvua itakuwa ipita Yesu uone mawingu yale. Nikasema maliona lile jamaa. Sasa ndio nakwambia hakuna mvua. Kufika Uyole naona kote ile wingu zito jeusi limebadilishwa. Sababu Mungu anakumbuka ahadi yake. Mungu ni mwema sana. Mungu ajabu, mwenye rehema, mwingi wa rehema. Na ndio maana mimi na wewe tumebaki tuko duniani. Kama sivyo tungekuwa tumemalizwa kile, hata wengine hata kwenye story tusingekuwepo. Lakini Mungu wa ajabu. Haleluya. Jamani, haleluya. Yeye akachukua wanyama waliofanya nini? Waliofanya nini? Walio wasafi, walionona. Unapokushukuru Mungu, shukuru Mungu sadaka nzuri. Kumbuka wewe si mwema, Mungu amekunusuru kwa neema tu. Nasikiana? Haya, mtoto wa nani? Adam. Alikuwa anaitwa nani?
Kaini na Abeli. Kaini alikuwa amejaa vituko. Abeli alikuwa kijana mzuri mcha Mungu, akaandaa sadaka nzuri ya kumpendeza Mungu. Siku zile walikuwa wanafanya ni watengeneza choche ya moto, ile harufu ilikuwa inaenda wapi? Juu, moshi. Sasa ule moshi wa Kaini ukaanza kwenda kuzunguka, unazunguka au kunyoka, unazunguka. Akaona wa Abeli unaenda wapi? Moja kwa moja Mungu akasikia harufu. Harufu nzuri ya kupendeza. Na ndivyo Mungu alivyofanya. Mungu akasikia harufu ya kupendeza. Unapotoa sadaka nzuri, Mungu hufurahia. Jamani, haleluya. Na hiyo sadaka huwa haisahauliki. Alimwambia Kornelio, maombi yako na sadaka vimefika juu na kuwa ukumbusho. Toa sadaka ambayo italeta ukumbusho kwa Mungu. Haleluya. Siku ngoja tu mpaka mwisho wa mwaka. Jipangie. Weka hivyo. Mimi leo mwenzenu sina namna ya kufanya kitu chochote kwa kweli. Lakini moyo wangu umeguswa sana. Nikaona pana, hawa ni watoto ambao Mungu amenipa, na watoto wakubwa na wadogo. Ngoja na mimi nitoe shukrani zangu kwa Mungu. Kwa hiyo nimeandaa ng'ombe, nyama, nimeandaa mchele, nimeandaa vitu. Utavikuta leo, tutapenda kula pamoja, sababu nimeona kitu cha namna kinabariki mioyo ya watu. Unajua kwa nini vitu hivi? Wakati mimi bado mdogo, baba yangu alikuwa mchungaji wa rasi kwa kanisa la Rasi Church. Alikuwa na wanawake zaidi ya 10. Alikuwa ndio mkubwa wa kanisa hilo na ndio mwanzilishi. Lakini kitu ambacho kilinichanganya sana kwa baba yangu, nilimuona kila alikuwa ni mkubwa, watu walitoka wapi? Ukinga, walitoka Undani, walitoka Mbozi, wakaja wakakusanyika, walitoka Kyela, wakaja wakakusanyika nyumbani kwa baba. Nikaona baba anachinja madume haya matatu au mawili, watu wanakula na huku kuna vipombe na visigara. Sasa hii ndio ilikuwa inanichanganya sana. Sasa baba, watu wanakufuta na visigara hapa hapa, vipombe. Alafu naona vijana wanacheza, wanashika wasichana kwenye matiti humo, wanapiga na ovyo. Nikasema, hii baba mimi haijakaa vizuri, na naona kama natofu na mchanga. Baba, kuna watu wajanja huku kanisani. Haya! Lakini ile jambo lilinisumbua mpaka nilipokuwa nikafika mahali wakati sikuanzia hapo. Nilianza tu kunywa. Nilikuwa nachinja ng'ombe. Siku moja nakumbuka nilikuwa mkutano mmoja wa wazungu kutoka Amerika walifika. Nilichinja dume la tani moja. Watu walikula mpaka wakacha. Haleluya. Najisikia vizuri sana ninapotoa kwa Bwana. Napombariki Baba aliyenipa vyake vitu vyote hivi, najisikia fahari kubwa. Na mimi nasema asante Mungu kwa kunisikia na kupokea sadaka yangu. Kuna watu matajiri wenye uwezo mkubwa lakini wameshindwa. Mimi ambaye ni dhaifu sana, mnyonge, unapokea na sadaka yangu. Haleluya. Leo hii mimi nimekuwa, lakini Mungu amenifanya kama anavyoishi rafiki yangu hapa mtaa. Simama mtambo tuone. Namaliza hivi. Haya, shika mkono wangu mtambo huko. Twende mtambo haya. Haya, kaa mtambo. Unaona ninatembea kama mtambo anavyotembea. Lakini umri wangu ni mkubwa. Nimesema kwenye wokovu tu hivi sasa nilivyo, nimekaa miaka 70 kwa kanisa la TAG. Sijaiba, sijazini na mke, sijakurupusha hela za kanisa hata siku moja. Nilikuwa askofu miaka 8. Miaka 8 sijaiba. Mpaka hapa nilipo. Na wewe rafiki yangu watu kusema tukimbie kidogo, naweza nikakimbia mara nyingi nikakupiga chini. Ndio. Maana wengi huku mnapenda sana vyakula Vya rahisi rahisi, machipusi yamekangwa, mafuta yamejaa tele, unajiletea shida we mwenyewe, machumvi ndio yenyewe, mafuta yenyewe, alafu na kitu kingine ni sukari. Sukari mnakula, maviazi hayo yanawekwa machumvi sana. Mimi napenda sana vyakula vya asili, ndio maana naona mwili wangu umekuwa kabisa na nguvu. Na huku naomba Mungu, naomba na pia nakula vyakula vya asili. Kiweka kande hapa, hawataki kande hii. Watakukubali kula kande hapa? Hebu angalia vizuri, wanakubali? Wewe unakubali, lakini umri wako umekomaa. Wale watakubali kande, utibu kande. Wewe unazipenda na kande, utaka mkate na kande wewe? Utaka chipuchi na kande, ukala kande wewe? Na wewe ukata chipuchi hapo ukala kande. Eh? Unakulaga manake huli. Unakula na wewe hapo unacheka hapo, unaweza? So tu yake tuonege na tusura twenyewe twa chipuchi na tunyama nyama na tumayai tule twa nini? Tule tumayai twa kisasa pa weka umo na tuchipuchi chwe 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 weka. Anakula nafikiri naye ni mzungu. Wameweka na vinywele vinafika huku nyuma. Anatikisa na kitu anafanya hivi vinywele huku. Huyo mume wako alikupenda kwa sababu ya vinywele hivi umeweka vingine vinafika mpaka utafikiri mkia wa farasi. Mpaka maleo leo wamezidi wewe. Wasichana nakuta vinywele kuna nyuma vinavutia, vinavuta utafikiri mkia wa farasi unavuta nyuma. Ndio nikufanyie nini? Alafu vingine ameviweka usoni, akiona vianza kuja hapa anatikisa kichwa kama mtu wa California. Hujui wengine hao wanafanya hivyo kwa sababu ya nini? Akili zimepungua. Manake ninyi mnapenda sana kuiga wazungu. Wazungu na waiga wafanye nini? Mzungu anatamani ngozi ya Afrika. Maana hii ni ngozi original. Haihangaiki, haidhuriki kwenye jua. Ya mzungu inadhurika kwenye jua. Nilikuwa nimetembea sana wazungu na nimekaa nao. Tulienda pale Sumbawanga. Mzungu mmoja akasema, bwana tumetembea sana turudi. Twende wapi? Hoteli tukalale kidogo. Kaambia wewe mimi sijazoea, asema twende nisindikize sasa. Kasema acha twende na tafadhali wewe si rafiki yangu. Alikuwa mrefu sana yuko hapa, alikuwa anaitwa Jones. Nikasema haya twende. Tukafika pale hoteli akasimamisha gari akaingia ndani. Akasema tulale kidogo. Nikamwambia mimi sijazoea kulala wewe. Juma, sasa wewe kwa kuwa hujazoea ngoja mimi nikaoge. Umeoga asubuhi tena unaoga mchana. Kaoga. Aliporudi nikakuta vinywele vyako tafikiri vya popo vimeharibika kabisa. Vipi? Akasema ngoja tukusimulia mchungaji. Sasa alipoenda akaenda kule akachukua perfume zake mafuta yake cha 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 cha, vikarudi tena kama vile vile. Nikaanza akaanza kusema sisi wazungu ngozi yetu sipooga inakuwa na kaharufu kakali. Ninyi mnapenda sana uzungu, sikia mambo hayo ya kuingie. Mungu amekupa ngozi ya kuwa mweusi, kaa na weusi wako. Mungu akupa weupe, kaa na weupe wako, sikatai. Lakini usipende kujichubua chubua usoni, mwisho sura ukitena wewe weupe, ambapo unaongeza weupe, mwisho ukizeeka unakuwa kama popo. Leo nataka niwatimulie vumbi leo hao. Wasifanye mchezo hapa. Au nimehubiri vibaya nini? Wangapi amenichukia? Umenichukia? Basi kama umenichukia na mimi namaliza. Wangapi anasema tuendelee? Tuendelee. Nimemaliza. Niendelee? Sikusikii vizuri. Simama bwana anasema. Wanapenda wanaume. Wanaume wanapenda urembo. Nao wanajichubua. Hawa wana matatizo yao. Mwambie pole sana. Lakini nimechoka wewe.
Nimechoka wewe. Nimehubiri ibada mbili, hii ibada ya pili. Kwa hiyo kulingana na umri wangu pia hapa ni jambo la kumshukuru Mungu. Kabisa. Kabisa kabisa. Kabisa. Sitaki niseme umri wangu mara kwa mara, lakini nasema mimi ni mtu kwenye wokovu nimekaa miaka 71, huu ni mhusika. TAG hii sijahangaika. Na hakuna kitu kilichonitoa kwenye TAG hapa kiwezi hata kimoja. Kabla sijaanza uchungaji, wakati ni mchungaji, sijakuwa na cheo chochote. Walikuja watu wa madhehebu kuja kunibadilisha hiyo, wanipe magari na nyumba nikae tu bure. Anasema sisi tutakufanya uaskofu mkuu. Nikasema mimi nilikuwa dereva makatapila, kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa kununua magari. Lakini nilipoanza hii kazi basi natosha. Nitakuwa humu TAG siondoki. Mpaka leo unaniona niko hapa miaka 71 ya wokovu. Uchungaji huu ni mwaka wa 51 nikiwa mchungaji. Nimekaa kwa Bwana, nimetembea na Bwana, nimetembea kwenye ndege mara 11. Unaona, nimetembea kwenye meli, nimetembea kwenye train, madaraja yote. Mungu ameniheshimu pakubwa. Haleluya. Ameniheshimu pakubwa. Hivi ninavyoongea, nina watoto wengine kutoka DRC wamekuja hapa hata hapa. Hawa ni watoto wameomba niwe baba yao kutoka DRC. Unafikiri kitu kidogo? Ninao wengi huko wachungaji na wengine hawajawahi kufanya hivyo, lakini yule ametoka DRC. Elia alisema katika nchi ya Israeli kulikuwa na wakoma wengi, lakini mkoma mmoja tu. Nani? Naamani. Lakini wakoma hawakujua kama Elisha na uwezo. Hapo hapo ninakaa nao wengine humu humu, wala hawajui bwana ni mchungaji tu wetu huyu. Anaitwa mchungaji kiongozi Mwakasaka tu yupo hapa. Haya, siku watakumbuka nikishaondoka kurudi nyumbani. Sema niliacha jamani, yule mzee nilimwacha hata kusema kitu anitakie kitu kwangu. Nimemaliza, bye. Haya, najua meza imekaa vizuri.
Fadhili zako za milele, ninakushukuru kwa kuwa mwema. Ee Bwana, fadhili zako za milele. Haleluya. Oh, wewe mwema Baba, ninakushukuru wewe mwema Baba.
Wachungaji, wazee wa kanisa, njoni tumtamke Bwana kwenye hizi bahasha za watu. Njoni wazee wa kanisa, wewe si mzee wa kanisa bwana. Njoni wachungaji. Naomba mic. Naomba mic. Amen.
Haleluya. Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe. Petro na Yohana walisema tulicho nacho ndicho tukupacho. Mahali hapa ni kwa askofu wangu, nami nataka niungane nanyi katika shukrani hizi kwa kufanya jambo nimeguswa rohoni kufanya kitu. Mimi alichonipa Mungu, amenipa kipaji, ni producer. Niliona kwaya Ebeneza, kwaya Adonai. Naomba, mimi siko mbali na hapa, nipo karibu na KC pale, ni mpendwa mwenzenu, ni madhabahu yenu pale. Nitarekodi wimbo moja moja kila kwaya bure. Ndio maana nikasema unapoomba nami mniingize humo humo, nami ndio shukrani yangu hiyo. Asanteni kunielewa. Asante.
Haleluya. Tunaenda jamani, ni jambo jema kwa Bwana. Hebu ongeza makofi. Juhudi zenu, tufanye mazoezi na muimbe vizuri. Ziko kwaya za kutosha, mchungaji, mtumishi wa Bwana. Jamani, amina. Na bila shaka tukiwa tunasubiri chakula zitaimba hapa chache. Amen. Na baada ya kuombea matoleo tutaomba kwa wale ambao wanahitaji kumpokea Yesu. Amina jamani. Sadaka haiondoi makosa ya mtu. Sadaka inakufungulia milango. Amen. Kwa hiyo kwa habari ya kutengeneza maisha ni wewe na Mungu. Amina. Kwa hiyo naomba unyoshe mkono wako. Nilishakuambia hususani wewe mwenyeji kwamba usilete kibubububu sadaka yako, wala usichomoe tu mfukoni shilingi 2000 kwa sababu una bahasha ukaweka, unakuja kutoa shukurani. Shukurani inabeba maisha yako. Jamani, amina. Shukurani inabeba hatima yako, maana unamaanisha kile Mungu amefanya kwenye maisha yako, halafu unampa deni Mungu kwamba Mungu, naomba unitendee tena. Amen. Tumesomewa neno la Mungu na mtumishi wa Mungu yule aliyerudi kumshukuru Kristo, kuna kitu aliongezewa. Jamani, amina. Wale ambao hawakurudi walipata mara moja. Kwa hiyo hii sadaka iheshimu sana, na kama umefanya kwa akili, naomba uangalie tena. Kama umefanya kwa akili, mwambie naomba Roho Mtakatifu nifanyie jambo, maana ninaenda moja kwa moja kwa Mungu kumwambia asante, umetunza watoto wangu, umelinda maisha yangu. Watu wengi wamepata ajali hawakuamka, mimi niko hai. Amen. Kwa hiyo fanya kitu ambacho unatarajia Mungu anaenda kufanya kitu. Funika macho yako, nyosha mkono, endelea kumwambia kumbuka Bwana, nilitamka. Na kama umeona umefanya iko kiwango cha chini, basi unaweza kufanya tukiwa tunaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwaminifu. Umelitunza kanisa, umelipigania kanisa kuanzia Januari Bwana, mwezi ule wa kwanza mpaka wa 12 2023. Melinda watoto wetu, melinda ndoa zetu, melinda mashamba yetu, melinda ofisi zetu, melinda biashara. Bwana, watoto hawa wa kiume na wa kike wametambua Bwana kwamba ni Ebeneza umefanya maishani mwao. Natamka baraka mchana na jioni.
Na kusubiri uko hapa sio kwa hasara. Uko hapa maana Yesu anakujua. Nasema usiangalie watu. Nasema chunguza moyo wako, maana Yesu anakufahamu vizuri. Maana Yesu anajua unaweza ukacheka watu wanakuja mbele, halafu wanarudi nyuma, wamepatana na Yesu, parapanda inapigwa. Utabaki ukiwa umekenua macho, sisi tunaondoka. Maana hapa sisi ni wapitaji, wenyeji wetu ni mbinguni. Na kusubiri baba, na kusubiri kijana, na kusubiri binti. Mungu ana mpango na wewe. Rama shakari bosa. Yeye ni Bwana atendaye maajabu. Sadiki wazee wa kanisa, wachungaji, naomba tusimame mbele ya watu wana nyuma. Rama saiko Yehova, wewe ni Bwana, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme maweza shemasi. Rama shakari bosa. Tafadhali nakuomba uje huku mbele. Naomba simama nyuma na mbele, nyuma na mbele, nyuma na mbele, nyuma ya mtu na mbele kuwe kuna mtu. Tuko wengi jamani. Rama saiko. Na wewe ambaye bado unasikia, bado tunakusubiri. Bwana anakupenda. Bwana ana haja na wewe. Bwana anatamani siku ikifika tuende tukamwone Bwana. Watoto wangu mliopita mbele, naomba mseme maneno haya. Maneno haya ni ya kwako. Yesu angetamani useme mwenyewe, lakini kwa sababu hujui, ndio maana mimi nakuongoza. Sema kutoka moyoni mwako, maana unajijua vizuri. Sema, e Bwana Yesu. Naomba tuseme kwa sauti, e Bwana Yesu, ninakushukuru sana kwa siku ya leo. Umenipa neema ya kusikia neno lako na kuingia nyumbani mwako. E Bwana Yesu, ninaomba rehema kwa yote niliyokukosea. Bwana Yesu, unisamehe. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Baba wa mbingu na nchi, nakushukuru kwa mkono wako.
Baba, katika jina la Yesu tunawaleta watumishi wako zako, Bwana.
Ninaomba, ninaamini ya kuwa nimeokoka.
Tunamleta binti huyu Bwana, ameamua.
Amen. Naomba tuweke mkono. Nilisema nyuma na mbele jamani, usisimame nyuma tu.
Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu, mkono wako shujaa wa vita, wewe Yesu mwenye nguvu, neno lako linasema kule mbinguni mtu mmoja anapookoka, Bwana, shughuli zote zinasimamishwa.
miamba kuokoa binti kwako asubuhi ya leo, e Bwana, amekukiri wewe Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Angalia, hawa ni zaidi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Bwana,
Katika jina la Yesu ninakataa kila nguvu ya giza, pando la mwovu naing'oa kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo, kazi ya shetani tunaziharibu kwa jina la Yesu. Mizigo ya shetani, madhabahu za shetani, kwa jina la Yesu Kristo, fungue kwa jina la Yesu Bwana, ukamfungue kijana huyo Bwana, ukamfungue kwa jina la Yesu Kristo.
Mkono wako shujaa wa vita ukawaguse watu hawa, ukawatembelee watu hawa, ukafanya jambo jipya, ukawalinde, ukawatunze katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Bwana, ukamfungue kijana huyo Bwana.
Amen. Piga makofi na vigelegele. Amen. Sadiki, naomba usimame mbele ya watu. Huyo hapa ni mchungaji wenu wa kanisa lenu lile liko kule. Mtakapokuwa mmefundishwa, mmekuwa vizuri, yeye atawaleta kwa mchungaji kiongozi. Sawa sawa, eh? Sasa naomba umfuate pamoja na shemasi wake. Shemasi, njoo mbele. Wapatie mikono. Sasa naomba mtoke nao, mtoke nao. Nataka kuomba na watu kadhaa. Amen. Naomba muende pale. Nataka niombe na watu kadhaa. Umeingia nyumbani mwa Bwana.